Bismillahirrahmanirrahim. Msikiti huu Masjid Itiswam Kizimkazi Mkumbuni. Takbir, takbir.
Ili tuweze kuwa na watu watakayoitumia hii misikiti, tuna wajibu wa kuwasomesha watoto wetu. Vijana wakikosa elimu ya dini hawawezi kuja kusali. Na hapa tumeambiwa kwamba umejengwa msikiti, umejengwa na madrasa. Kwa hivyo tujitahidi kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu ya dini ili waweze kuja kuitumia misikiti hii. Napenda niwashukuru Sheikh Khalid kasema hapa, madrasa zetu nyingi ziko katika hali mbaya. Maombi mengi yanakwenda kwenye ofisi ya Mufti. Kwa pamoja tuyapokee maombi haya, tuwasaidie kadri itavyowezekana ili mazingira ya kusomesha watoto wetu katika madrasa zetu yawe mazuri. Vijana hawa tusipowasomesha mapema, baadaye hawawezi kuwa katika mstari tunaotaka. Lazima elimu ya dini ifundishwe mapema. Tunza misikiti yetu. Alhamdulillah, ujenzi mzuri wa kisasa, misikiti inapendeza, inashindana kama nilivyosema, mengine na air condition. Mwezi wa Ramadhani nimekwenda misikiti kadhaa mimi, inafungwa na air condition zinawaka, basi alhamdulillah unasali tarawehe hupati tabu kabisa ya joto wala nini. Lakini tunayo changamoto ya kuitunza misikiti, na isipotunzwa misikiti hii haiwezi kudumu. Baada ya siku chache mafeni yatakuwa hayawaki, mifereji kule kwenye kutawadhia itakuwa imeharibika, rangi itakuwa imeshabadilika. Lazima tutunze, lazima kuwe kuna mpango maalum. Na niwaombe uongozi wa msikiti mtayarishe mpango maalum wa fungu la kutunza, wa fungu la kukarabati, wa fungu la kuwalipa wanaohudumia misikiti. Na hii haiwezi kutoka kwingine, lazima itoke kwa waumini. Kwa hivyo tunaomba pale ambapo mtaombwa mtoe sadaka zenu kwa ajili ya fungu hili, basi tuwe wepesi wa kufanya hivyo, ili tukija mwaka mmoja ujao tukute msikiti kama uko hivi hivi kama ulivyo tunavyokabidhiwa.
Lakini pia niwaombe wahisani na niwaombe wafadhili wajitahidi kutupia jicho eneo la pili upande wa madrasa. Madrasa zetu nyingi Zanzibar hazipo katika hali nzuri. Madrasa nyingi hata vyoo havina. Madrasa nyingi hata mafeni hayamo. Leo naona tunapata mafeni kama haya, lakini tumefungua na madirisha ili angalau upepo upite. Najua tutahitaji AC baadaye. Leo asubuhi nimepokea ombi, kuna madrasa hata silingi haina, wanahitaji mafeni 6. Silingi pia hamna mafeni 6. Angalia hiyo hali inakuwaje kipindi kama hichi. Leo asubuhi hii nimepokea maombi, kuna madrasa imejengwa na maeneo ya watu wa hapo hawana maji, kisima kimechimbwa, wanahitaji tenki la lita 5,000 pamoja na mipira na kila kitu. Kwa hivyo niwaombe wahisani na wafadhili, eneo la madrasa nalo walitupie jicho kidogo, kwa sababu hali za walimu si nzuri sana, lakini hata majengo yenyewe ya madrasa, na sisi ndio kama wasimamizi wa madrasa, hayako vizuri sana.
Ni nani aliyowaambia kwamba mwezi wa Ramadhani mwezi wa kupandisha bei? Ikiwa mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa huruma, ilikuwa ndio uwe mwezi wa kushusha bei, mwezi wa kuwahurumia waja wa Allah, mwezi wa kutafuta fadhila zaidi. Na hizo bei zikipanda zinakuwa za ajabu, kwa sababu bado hatujajua thamani na umuhimu wa mwezi huu. Kwa hiyo jipangie katika mambo ambayo umejipangia. Kama umeyasahau haya, yaorodheshe katika listi yako. Kwanza, funga imanan wa ihtisaban.